2019 nikiwa Uganda, Kampala. I was praying and God visited me. Akaniambia, "Fadhili, nataka unitumikie. Nataka uende mabara saba ya ulimwengu." So I was like, okay, this is the right time. God told me, wait, subiria. Utarudi Tanzania, utakaporudi Tanzania itakuwa hivi na hivi. And vile ambavyo Mungu alikuwa ameniambia kwamba itakuwa, ikawa vile vile. Na hatimaye nikafika Dar es Salaam na ndio nikaanza huduma.
Alikutokea kwa namna gani? Kuna wengine wanatokewa kwa njia ya njozi, lakini kuna wengine ni wakati ambao yeye anapata maono akiwa anaomba. Wewe kwako ilikuwaje?
Mimi kwangu ilikuwa ni maono in the first time, kwa sababu nilikuwa naomba, was normal prayer. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 11 hivi, wakati nakaribia kurudi Tanzania that time. Kwa hiyo nilikuwa naomba na nikaona maono, Mungu akisema na mimi kwa njia hiyo, lakini baadaye ikawa inajirudia kwa njia ya ndoto. "Fadhili, I want you to serve me. Fadhili, nitumikie." Na Mungu aliniambia kwamba unaanza kunitumikia sasa hivi, lakini taifa litaanza kukusikiliza baada ya muda fulani. So wakati huu ambao taifa lilikuwa halijajua sauti yako na hujawa na jina kwa kiasi hicho, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. So it was a time to talk to God, kukaa chini na Mungu na kusikia kile hasa Mungu anataka niambie ulimwengu na taifa letu pia.
Katika huduma ya utumishi sasa hivi umekuwa na miaka mingapi?
Hapo kuna makundi mawili. Mimi nimekuwa mchungaji kwa maana ya kuongoza kundi la mahali pamoja mpaka sasa ni miaka 2.
Ndio.
Ni miaka 2. Lakini nimekuwa nahubiri, huu ni mwaka wa 10 sasa.
Wa 10.
Yeah. So 10 years in ministry now. Kwa sababu kuanzia ni zaidi ya miaka 10 kwa sababu nimeanza kuhubiri 2013. So 2013 mpaka 2023 ni miaka 10. Nafikiri huu ni mwaka wa 12.
Watu wengi wamekuwa na maswali la kujiuliza, kwani tofauti ya kusali kwenye ministry na kusali kwenye makanisa ambayo tumezoea madhehebu tajika, tuseme Roman Catholic, TAG, tofauti inakuwa nini?
Tofauti ni mfumo.
Ndio.
Kuna level kanisa likifika linageuka kwa dini.
Okay.
Tofauti kati yani makanisa mengi kuna level yakifika inakuwa dini. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa kimazoea, namna ambavyo mtu amezoea, ninaenda kanisani, ninaenda kanisani, naenda kanisani, na lile dhehebu linatengeneza mfumo maalum wa ibada. Ishakuwa tuna mfumo maalum wa ibada, maanake watu wanakuwa na miiko ya kuifuata ya kidhehebu, si ya kibibilia.
Okay.
Yeah. So ikishatoka kwenye miiko ya kibibilia ikaja kwa miiko ya kikatiba ya kisheria, hiyo tayari imeshahamia kwa dini. Lakini inapokuwa huduma, in most times kinachokuwa kinamata mtu anapoenda hapo asikie neno la Mungu, ajengwe, aende nyumbani. Lakini dini lazima imng'ang'anie mtu, lazima ilenge kulinda watu, lakini pia inakuwa inalenga kujenga brand.
Ndio.
Yani dini lazima ijenge brand na jina dini na ndio maana ukuta kwa mfano mchungaji ameanzisha kanisa kwa affiliation na dini fulani au dhehebu fulani, anapotaka kutoka lile dhehebu litamwambia tuachie mali zetu. Kwa nini itakuwa hivyo? Kwa sababu analinda brand. Kwa hiyo inapokuwa dhehebu na dini inakuja kuwa, au kama hivi tunasema madhehebu ambayo ni tajwa, tunasema tayari ni brand, tayari ni taasisi. Kwa hiyo inakuwa it is much institution more than a church, kwa sababu church is not these irregular institutions ambazo zimezoeleka kwa usajili. Lakini huduma sio kwamba haisajiliwi, inasajiliwa pia, lakini kinachopewa priority sio mifumo ile ya kimaongozi ya kidhehebu, ni mifumo ya kimaongozi ya kimungu. Yaani mtu anaweza akaja kanisani kwangu na asijue mimi kwa cheo cha kisheria naitwa nani, ni askofu sijui nini, kwa sababu yeah, you understand.
Ndio.
Au kanisa lolote lile la kihuduma, mtu anaweza sijui kwa cheo huyu ni nani, mpaka yeye mwenyewe labda au serikali, yale inapotokea jambo la kijamii ndio serikali itamtambulisha kwa namna hiyo.
Bila shaka.
The Spirit Show.